Moto sasa. Halo, unajua mimi Babu Seif nilipokuwa katika matumizi yale na kipindi kile nipo katika mambo hayo hapo, watu walikuwa wananiambiaje mimi nakimbia maasili ya kangaroo. Ndio walikuwa wananiambia hivyo, wananiambia Steven Seagal wewe unapaa. Hadi watu wengine walikuwa wanakagua miguu yangu wanasema wewe hujachanjia wewe, mbona una mbio sana? Yaani ile nilikuwa nafunguka baba na mwaga moto.
Kwa mpaka sasa hivi unamwaga moto kukimbia.
Ah, sasa hivi simwagi moto. Sasa hivi si nimetulia, sasa hivi mtu mzima nishastaafu, nishalitaya sasa hivi. Yaani sasa hivi ile big money. Sasa hivi kiofisa tena, wewe kwani uelewi?
Ah, no, yani kufunguka kwa kukimbia.
Ah, kwa kukimbia sasa hivi unajua kipindi kile ni kwa mwembamba sana. Ni kwa mwembamba. Kwa hiyo nilikuwa mwepesi, unajua. Sasa hivi kidogo najihisi kwamba ni mzito. Kwa hiyo mbio za sasa hivi hata nikikimbia kusema kweli siwezi nikakimbia kama mwanzo. Kwa sababu mimi mwenyewe najiona nimeongezeka uzito.
Ehe.
Kwa hiyo nilivyomwaga moto pale na wao wakawa wanamwaga moto sasa. Unajua?
Na mwenzako yule
Mwenzangu sasa yule akawa ameshikwa pale pale na yeye akukimbia. Ilitokea kama ilivyotokea kwa yule marehemu. Yaani tukio lile lililotokea kwa marehemu kwamba hajakimbia, na huyu dogo naye vile vile hakukimbia. Alisimama kwa kujiamini kwamba kwa sababu wanamfahamu wanaweza wakamwachia tu, lakini hakukumbuka kwamba wale walikuwa wanahitaji kumrudisha kule kwenye nyumba ambapo ndo tukio limefanyika. Na hata angekimbia wale walikuwa wanamfahamu, wanamfahamu anapokaa, wanamfahamu yeye, isipokuwa tofauti na mimi.
tofauti na wewe.
Mimi si ndo ninakaa kwetu huku airport, yeye alikuwa anakaa pande zile.
Aha.
Kwa hiyo mimi huku nilitoka na yani hawa nyungu nyungu, wewe unawaita wenyewe sungusungu, mimi sungusungu eti nyungu nyungu, sungusungu.
Sungusungu.
Yaani kwa kweli baba walikuwa na wao wanamwaga moto, unajua kumwaga moto? Yaani tukawa tunafukuzana vibaya sana, lakini sasa mimi hapa huku nawaza hapa lo hapa, yani nikisema tu yani hawa jamaa wanikamate lo ime.
Sema kitu kimoja hapo hapo Siga. Sungusungu ni watu wazuri wanatulindia.
Ndio.
Lakini sungusungu na matukio nayo ya kwao sio mazuri.
Ndio, ndio, ndio.
Jana usiku mimi hapa ofisini nimefunga saa 9.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Saa 9 usiku.
Ndio, ndio.
Kuna jamaa akaanza kukimbia, anatoka hivi.
Ndio, ndio.
Wananibaka, wananibaka, wananibaka. Anapiga kelele jamaa. Jamaa mimi kamkimbia ikamzuia. Jamaa kumzuia akanichoropoka. Vipi? Kuangalia mwanangu wa sungusungu amekuja, mwanangu amevaa madudu ameziba mpaka uso, Max amejiziba yani.
Maski zile.
Sasa kina wajua vipi? Ah, Babu Sefu bwana walevi hawa tembea tembea usiku tumemchitia panga la tumemtia bapa la panga yani.
Sungusungu ndo amefanya hivyo.
Mtia bapa la panga. Yaani jamaa katoka zake kulewa sio kafu ni mtu mzima kiasi hivi. Yule mzee nikamwambia simama basi, mzee asema si simami. Ah, mimi nikakimbia kaenda hivi nakwambia.
Anaamini. Sasa unajua
Wale sungusungu wakafika pale kwangu akageuza akaondoka zao. Unajua sometimes sungusungu sometimes nao wanakamata watu ambao wanawapora nao pia.
wameona aibu. Ndio, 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 ndio sasa.
Hatuwasemi hao kwetu sijui whatever and whatever, lakini sungusungu ana kawaida moja kwamba sungusungu sawa, mtu sometimes anaweza karudi usiku kazini, mkaanza kumtandika bakora pia na mkamchukulia vitu vyake, na mwisho mkaambia ondoka.
Ya, ya, ya. Ya. Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa kweli.
Hiyo sungusungu tabia hiyo mnayo. Kwa hiyo lazima tuwaseme sungusungu tabia hiyo mnayo.
Kabisa kweli. Yeah. Yeah.
Tuendelee Siga.
Kweli. Basi ni safi Babu Seif kama alivyosema, na vile vile sio uongo, waweza kuongea uongo, ni kweli, lakini sungusungu na nyinyi vile vile, kwa sababu sisi tupo katika kuelimisha jamii, ile jamii ambayo ilipotea, na nyinyi sungusungu basi, kwa sababu watu ambao wapo katika elia ambazo nyinyi mpo wanawaamini nyinyi. Kwa hiyo kuweni waaminifu, kuweni honest, sio kama tunatengeneza uadui, lakini tupo katika kurekebisha tabia za wale ambao wanakwenda nje ya tabia nzuri za watu walizokuwa nazo. Kwa hiyo sungusungu na nyinyi badilikeni kama alivyobadilika Steven Seagal. Basi bwana, ilibidi pale mimi nilipomwaga moto pale, mimi kwa kweli unaambiwa Mungu anakwambia jisaidie, nitakusaidia. Niliweza kugundua baada ya takriban dakika 5-6, niligundua kwamba hakuna mtu anayenifuata kwa sababu moto niliomwaga ulikuwa mwingi, unatisha. Yaani ukiweka mguu unaungua. Kwa hiyo Steven Seagal nilipasua, na nilipasua katika maasili gani? Nilipita katika michongoma ambayo mizito sana, hiyo ndio sitosahau, na tukio lenyewe utalijua vizuri jinsi lilivyotokea. Ile michongoma nilirudi jana yake, kesho yake kwenda kuangalia nilipita pita vipi. Yaani na maana pale hakupita hata mmoja. Unajua kwenye unapotaka kutolewa roho labda, maana mimi huwa nahesabiaga kwamba mimi hapa nikikamatwa ni kutolewa roho.
Sihesabiagi kwamba nitapigwa mabapa, nitapigwa ngumi, nitapigwa kirungu. Mimi nahesabiwago hapa roho inakuja kutolewa. Kwa hiyo moto ninaowasha, yani kwa kweli ukifata kama injini yako ndogo inapasuka. Nani ni Mungu alinisaidia, lakini vile vile sio ujasiri wangu, ila Mungu naye kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala amenisaidia sana katika ya kwa maana hiyo pale mimi nilivyoacha, lakini vile vile huyu kijana walimchukua wakamrudisha kule.
Alikuwa anakupambania.
Lakini walipomrudisha kule huyu kijana, yeye alipofika kule walianza kumuoji, na kabla hawajamuoji, kumbe kuna dada ambaye yeye ni dada wa nyumbani. Yeye kumbe ndo alituona live kabisa baada ya yule nani yule mbwa anaitwa Pompi.
Pompi.
Baada ya Pompi na yeye kumwaga moto. Kwa hiyo dada naye alituona, na dada alikuwa tayari ameshatu identify, yani ametutambua vizuri kwamba wale kina nani. Kwa hiyo alienda akaitwa dada, na alivyoulizwa dada kuhusu yule kijana alisema ya ndio huyu huyu, lakini mwenzie yule mwenyewe kidogo mwenye mwili kidogo mkubwa ndo hayupo, lakini ndio huyu huyu nilimuona. Sasa basi baada ya yule dada kuongea vile, yule kijana kumbe wakati wanaulizana yale maswali, yeye alichofanya sasa alizidisha kuwatia wale sungusungu na wale wenye family wenye nyumba hasira. Alichofanya yeye baada ya kusubiria hukumu kwamba itokee itatokea hukumu gani, na yeye ilikuwa maeneo ya kwao, yeye alichogundua kwamba alitazama pembeni akakuta kuna panga. Kwa hiyo alipokuta kuna panga akaenda akalichukua lile panga, na alipolichukua lile panga kwa sababu wamemzunguka lakini wameacha open space. Kwa hiyo yani alipochukua lile panga aliwatishia, hajapiga, aliwatishia kama anataka kuwapiga lile panga. Lakini wakati anawatishia lile panga kama anataka kuwapiga wale, baada ya kuachia njia, yeye akamwaga moto, umeona? Lakini alipomwaga moto lile panga akawa kalitupa sasa. Kwa hiyo alipolitupa lile panga, wakati sasa anajitahidi sasa na yeye anakimbilia tena pale pale kwenye sinki. Maana okay, tunaielimisha jamii kwa wale wenye nyumba ambazo wanaweza kahisi kwamba wanaweza kaingiliwa kwa hali jinsi ilivyokuwa mbaya, kama una electricity fence kama ya BAB SEIF sasa hivi ilivyo, kamera vile vile CCTV kamera zile kama haina hivyo, lakini wengi sana nyumba zao watu ndani wamejenga ukuta ule wenye sinki ule ya ule sinki, yani unajua kwa mtu mwizi.
Ni kisinki ule hauna ukuta. Hata kwa mama ulikuwepo zamani hapa.
Ulikuwepo eh?
Ulikuwepo wenzi mara nyingi wanapita hiyo sehemu.
Ya.
Lakini siku moja niliwakomesha. Yaani walikuwa wanaruka ukuta, wanaingia kwenye sinki, wanachukua masufuria na vitu vingine.
Ya.
Sasa mimi si nilisomea ufundi wa umeme, nikamwambia subiri niwatie adabu.
Ndio.
Nikachukua ule waya wa umeme nikauchubua vizuri, nikautandaza kwenye ukuta ule.
Ndio. Pale unapovukia pale.
Wanapovukia nikautandaza kwenye ukuta barabara.
Ya.
Sasa baada ya kutandaza nikachukua waya wa moto live, nikaunganisha na ule waya.
Ndio.
Alafu nikawasha switch chumbani kwangu. Pap! Nilivyowasha sasa anakuja usiku kuja kukamata ule ukuta ili aingie mle ndani kwenye sinki pale.
Adondoke pale kwenye sinki.
Anashika ule ukuta pap, anakutana na ule waya wa umeme. Sasa yeye kagusa ule waya pale na yeye mwenyewe kagusa na ule ukuta, maana imekuwa ni earth. Kwa hiyo katokea pale mripuko pale.
Okay. Eh?
Nikasikia mtume Mungu wangu, jamaa chini chali.
Eh?
Kadondoka huku, akuingia maana ndio pale naruka ili aingie ndani.
Ndio.
Basi nilifanya vile kama mara mbili mpaka tunahama, hakuna mtu ambaye aliruka ukuta.
Au. Eh bwana.
Mama akaniambia itabidi wao utoe, utakosoa vizuri, unaweza kuua mtu.
Eh?
Nikamwambia sasa wanaiba masufuria kila siku ndani inakuwa mtu anaruka ukuta, lakini mpaka tumefanyia hivyo kugusa ukuta, tulivyogusa ukuta na umeme, twende.
Yeah, umeona plane
Lakini kwangu sasa sijaweka, kwangu mimi nimeweka electricity fence.
Electricity fencing.
Tunaionaga pale nyumbani kwangu na CCTV camera.
Ya ile ya na CCTV camera, yani very security, yani ambayo iko hali ya juu, mtu huwezi ukaingia pale kwako.
Huwezi kuingia nyumbani kwangu pale.
Kwako yani very very big security. Hapo ndani kuna midogi ile, midogi ya ajabu ile.
Boabul wale.
Bobul. Ile dogi la kwanza lile dai bwana, lile dogi kwanza.
Boabul, tuendelee kwanza eh?
Basi bwana ikabidi bwana huyu kijana bwana baada ya kukimbia sasa tunarudi kwenye upande wa lile sinki sasa. Kumbe mule sasa wale sungusungu, wewe unaita sungusungu, mimi nawaita nyungu nyungu. Wale bwana na wao walikuwa na speed vile vile. Kwa hiyo yule kijana wakati alipopanda pale kwenye sinki ili apande juu amwagike nje kama tulivyomwagika mara kwanza.
Aliwahi kupeleka mguu wa kwanza, lakini mguu wa pili wakati anataka kupeleka jamaa wakawa wameudaka.
Aha.
Baba palichimbika, ilibidi sasa yeye katanguliza mwili huku, lakini huku wale wamekuja wale sungusungu wamemkamata na yeye wanamvuta ili arudi ndani.
Patamu hapo.
Alirudi ndani, unaambiwa wengi ni wengi tu, walimvuta ndani, lakini baada ya kumvuta ndani kuna majirani vile vile walitokea, lakini baada ya kutokea wa majirani ukweli hakupendezewa. Kumbe yale maeneo bwana, yule kijana alikuwa kila siku anachukua watu tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Yaani yeye ndo alikuwa kama main station, yani yeye kwamba yeye ni power station.
Dira ni mtu wa dira ni.
Yani yeye ni mtu ambaye si anakaa katika maeneo hayo hayo. Ina maana yeye anachora racket alafu akutana na mtu yoyote anampeleka. Kwa hiyo maeneo yalikuwa tayari
Ajua ni.
keshajua, lakini wameshaharibu, weshamchoka.
Na watu wenyewe nao washamchoka tayari.
Kwa hiyo kuna watu waliojitokeza ambao walikuwa wameshamtambua, walivyomwona wakasema, da, kwa kweli huyu kijana tunamjua sana, na huyu ndio anayetuletea visebengo, na huyu tunamtafuta siku nyingi, ila tulikuwa hatuna uhakika kama tutamkamata. Na leo hii kajaribu, kashiriki, kajaribu kutushikia panga, inabidi tumuonyeshe kwanza kwamba hii sio staili nzuri, na vile vile tumrekebishe tabia ili asirudie tena. Jamaa alichukua ile nani bomba ile nani bomba ile ya chuma ile.
Ah.
Yaani ile bomba ya chuma ambayo nzito ndani, sio haina tobo, yani ni kama nondo ile hapo, kama ile hapo chuma ile, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo jamaa lile sema hii hapa hii nyembamba, yeye alichukua lile chuma nene nene lile.
Mm.
Yani alipochukua lile chuma yule jamaa yule
Kaa mkono hapa.
kama mkono sasa kama ilikono ili unaona?
Ah, ah,
Kabisa sasa yule jamaa yule alipochukua ile chuma akaambia wale, akaambia jamani, sikilizeni. Huyu tusimuue kwa sababu huyu tukimuua tutapata kesi na kutokana na ndugu zake watakuwa wanatufahamu. Lakini vile huyu ameshapelekwa sana kituo cha polisi, anatoka kila siku. Kwa hiyo mwekeni hapo chini, ila mfungeni mikono nyuma, lakini miguu yake ainyooshe ili kusudi mimi nimpige nimtie adhabu, lakini nyinyi msimguse wala nini, mimi ndo namaliza. Kwa hiyo jamaa alichukua lile chuma lile maasili ya mkono wako, alianza kutandika yani ile miguu, lakini wakati anapiga ile miguu nia na makusudi aivunje.
ah.
Kwa hiyo jamaa alivunja miguu yote miwili, miguu ilivunjika pale pale nyaka nyaka, yani ni nyaka nyaka, sio kama eti ni hadithi, ni kweli. Kwa hiyo hilo ni tendo ambalo vile vile Steven Seagal anajifunza kutokana na hilo. Unajua ni jambo ambalo la kusikitisha sana unapokuwa na maamuzi kama hayo kwenda kufanya uharibifu, alafu unajikuta kwamba uharibifu wenyewe unafeli. Unajua uharibifu unapofeli madhara yake ni makubwa kuliko hata uharibifu unapofanikiwa. Fedha yenyewe unayoitumia unayoipata inakuwa sio fedha ambayo ni halali, ambayo inakutesa tu, matumizi yake yanakuwa sio rasmi. Kwa maana hiyo, yani yule kijana alivunjwa miguu, na alipovunjwa miguu kwa kweli tuseme walivyompeleka katika hospitali walitaka kuikata. Walipotaka kuikata, sema kutokana na mshua wake, at least alikuwa na viela hela. Hela alikokuwa nayo, akalia sana madaktari, akawaelezea kwamba msimkate, naomba mimi nitatumia gharama yoyote, mrekebisheni kusudi mtoto apone ili awe na miguu yake. Kwa hiyo mtoto alienda, aliwekwa miogo na maamini na maanisha piopio zile. Aliwekwa piopio na vile vile wenyewe wanaita nini, antena zile. Kwa hiyo alikuwa na antena huku na huku. Lakini vile vile na yeye alikuwa ni mtu ambaye mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini kipindi hicho alikuwa ameshakuwa yani ni mtumiaji mkubwa kiasi kwamba konki master yani.
Konki huyo yani.
Kwa maana hiyo alivunjwa miguu, na alipovunjwa miguu alitulia, na pale pale wakati alipotulia kwa kweli alivyokaa miezi karibia, sio miezi, ni miaka. Alikaa karibia miaka 3 akiwa nyumbani amekaa tu atembei, lakini vile vile baadaye alipona, na alipopona kwa hivi sasa yeye jinsi ninavyosikia na ninavyofahamu amesafirishwa, yuko Mbeya. Kwa hiyo amejirekebisha, tuseme kwa tabia amejirekebisha, kwa sababu na yeye vile vile ameacha kutumia madawa ya kulevya baada ya kuona athari zake. Athari zake ni mbaya sana, zinasababisha kwamba unapoteza maisha. Je, wale wangeamua kumuua pale, si wangemuua kabisa? Lakini kwa kumvunja miguu vile vile ni adhabu ambayo yani kwa kweli kama zile adhabu zako wewe unazotoaga zile za kuchinja. Ndio maana mimi nakuitaga wewe 26 27. Au hutaki niliongelee hiyo?
Tuendelee. Ah, tupe stori nyingine ambayo unaona ambayo kidogo na nini. Au kwa leo tuishie hapa kwa leo.
Kwa leo tuishie hapa sababu kichwa naona kinapata moto.
Ehe.
Baki cha baridi wala.
Hamna, ndani kinapata moto.
Hii si terabyte.
Ah? Terabyte hivi.
Eh.
Sasa hapa ujue nini wewe Babu Seif, sikiliza.
Eh.
Hapa ujue inabidi kwanza nikae, alafu mimi ujue kuna kitu kimoja ujue.
Eh.
Yaani kitu ambacho mimi najilaumu, umeona hapa? Yaani hapa nawaza unavyoniambia tuendelee, nawaza kwamba nitatoa historia gani, lakini hapa nikiangalia ninavyo vitu vingi sana ndani ya kichwa, lakini kuvitoa ghafla kama hivi ulivyoniuliza.
Eh.
Umeona ile historia mara kwanza kwamba nilikuwa nairudia tena.
Eh.
Alafu wewe ndio umenikumbushia kumbe historia tukawa tumeshairusha.
Eh.
Kwa hiyo yani hapa sasa hivi ndio maana nikakwambia wewe kwa sasa hivi kipindi kwanza ungekifungia alafu tutafunguka hapa. Mimi sasa hivi nikitoka sasa na kuahidi kwamba nitakaporudi nakuja tena kumwaga moto, yani nakuja kuelezea tena maisha ya Steven Seagal ndani ya Tanzania, yale alionikuta nikiwa mtumiaji wa madawa kulevya, na vile vile bila kusahau kwamba kuna mwisho mwisho wa hizi story tutaenda kuelezea jinsi mimi na Babu Seif tulivyokutana, na tulikutana kwa kweli ilikuwa sio kama marafiki kama tulivyo sasa hivi. Sasa hivi ni marafiki na vile vile ndugu. Kwa kweli ni jambo la kushangaza, jambo la ajabu, lakini vile vile nyewe mnatufuatilia mtapata kufahamu mimi na Babu Seif tumefahamiana vipi. Mimi nitafunguka jinsi ilivyokuwa Babu Seif, kwa sababu kutakuwa na mazuri ndani yake, kutakuwa na mabaya ndani yake, lakini vile vile na wewe utakuja kufahamu, maana sijawahi kukuhadisia ujue. Katika hiyo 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 tukio la mimi na wewe kujuana, nitakuja kufunguka na sitokufungukia hata kama sasa hivi au rekodi sitokufungukia, lakini nitafunguka siku ambayo naelezea kuhusu mimi na wewe kujuana, tulijuana vipi. Yeah, unaweza ukaambia wafuatiliaji wa kipindi.
Okay, inshallah kwa leo tunaishia hapa na Steven Seagal ya mwanzo mwisho wa kipindi chetu ni mwanzo wa kipindi chengine.
Yeah.
Tuna dada yetu mmoja tutamleta soon karibuni, ambaye mimi namheshimu sana, alikuwa ni dada yetu wa mtaani kwetu, lakini siku hizi amehama, yuko Temeke.
Yeah. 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 Temeke ya. Anaitwa Kalei.
Anaitwa Sister Kalei.
Kalei, Sister Kalei ambaye no nakusimamisha.
Yeah.
Kalei mimi nilipokuwa jela South Africa nilikutana naye, lakini sisi wote tunatokea huko area za airport.
Eh. Eh.
Lakini tulipokutana South Africa, yani ina maana jela ya wanawake haipo umbali mrefu, yani tuseme, yani unaona distance ya ukuta huu na ukuta huu, yani hizi hapa rangi nyeupe hizi.
Eh. Eh.
Kwa juu kuna zege, chini sema watu wanapita watu, lakini upande huku ndio jela wanawake.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kama juu kuna zege, kuna ukuta, kuna vidirisha vidogo vidogo ambavyo yani unaweza ukachungulia hivi ukamuona mwanamke yule, na mwanamke akiangalia huko anamuona mwanamume.
Eh. Eh.
Kwa hiyo mimi na Kalei tulionana hivi tukiwa katika madirisha, lakini mimi jela hiyo Pollsmoor, Cape Town, South Africa.
Eh. Jela hiyo.
Lakini mimi pale jela si nilikuwa natumia chakula cha kirasta.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa natumia chakula cha kirasta kwa sababu kilikuwa kimesheheni full everything. Kwa hiyo nilikuwa nimekataa nyama, lakini vile vile chakula cha kirasta vile vile every weekend Saturday mnaletewa keki kubwa ile ambayo imepikwa kwa no, bange no, hawakuletei.
Bangi.
Serikali kuletee bange.
Eh.
No, it's not ganja.
Eh.
Serikali hawakuletei. Basi kwa maana hiyo yani mkate ule, yani keki ya kirasta unapewa. Keki kubwa tu ambayo mimi kwa sababu nilikuwa na feeling kwamba huyu ni dada yetu, tumetoka naye mtaa mmoja airport. Kwa hiyo ile keki nilikuwa siili, nilikuwa nampa yeye kama ofa au zawadi, kwa sababu nilikuwa na feel kwamba yani, alafu yeye alikuwa ananipa matumaini, mwanamke yupo jela South Africa, tena kipindi hicho kabla hajapanda, alikuwa tayari ameshapanda meli.
Jamani, kuna sister ambayo tutamleta, ameshapanda meli mara kibao kwenda, ni baharia pia huyo dada, na pia kashafungwa South Africa jela mara kibao, na pia huyo dada ni mraibu pia wa madawa ya kulevya, aliingia, tutakuja kujua baadaye story yake ilikuwaje huyo dada.
Naye baharia. Yeah. Yeah. Lakini sasa hivi amestop.
Na pia sasa hivi amestopu, ana mume na ana watoto, lakini nadhani kama amedatifiana kidogo na mwanaume, sijajua, lakini I think atajua kutuhadithia mwenyewe, lakini ana watoto na pia ameshaacha madawa ya kulevya, uraibu.
Yeah. Na watoto. Yeah. Yeah. Madawa kulevya, na methadone amea.
Sasa hivi anatumia methadone.
No, methadone sasa hivi ameshamaliza.
Ameshamaliza eh?
Yeah, ila huwa anakuwa kule Temeke.
Anaenda.
Yeah.
Okay, methadone ameshamaliza sister yetu. Soon tutakuletea huyu mtu ambaye next week au hii hii tutamleta huyu dada katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni.
Inshallah.
Amefight sana kwenda nje, lakini bado maisha yake si mazuri, Maisha yake bado ni tafu na bado ana watoto.
Yeah.
Maisha ni magumu kwake yeye.
Kabisa.
Kwa hiyo tutamleta soon pia, mtamuona sister yetu ambaye anaitwa Sister Kalei pia.
Yeah, Sister Kalei, ya, ni beach boy, ni baharia, ni dada ambaye msafiri.
Ni baharia, ni Sister Du ambaye ni baharia, alikuwa ni hatari.
Alafu ametisha, amepanda meli akiwa na wanaume wengi tu, lakini nchi alizoenda kwa kweli kwa sasa hivi nimesahau, lakini na yeye alienda overseas.
Yeye amekuzidi wewe.
Yeah, kwa kwenda overseas. Okay, inaweza ikawa same, lakini deep story kuhusu Kalei najua tu kwamba alipanda meli, lakini yeye ndo tutakavyomleta atakuja kumwaga moto yani.
Kwa sababu bado hajaja kutuhadisia, tumeongea naye leo na inshallah tukianza story naye pia basi itakuja hiyo ya Kalei.
Ya bado. Ya itakuja ya Kalei.
Msikose kufuatilia YouTube yetu na msikose kusubscribe channel yetu ili kinapoingia kitu chengine kipya uwe wa kwanza kukipata.
Ya. Kukipata ya.
Sawa sawa.
Vile vile tunawakumbushia kwamba channel yetu ya TikTok unakwenda kama unaandika jina la Babu_Saif.
Na pia tujaambia kwamba TikTok tuna live every day, kila siku TikTok tunaingia live kuanzia saa 3 usiku, saa 2 mpaka saa 3.
Yeah. Yeah.
Kinaisha kipindi chetu cha live ni saa 7 mpaka saa 8.
Yeah.
Tunakuwa live usiku kuanzia saa 3 mpaka saa 8 kwenye TikTok ambao tunatumia ni Baba_Saif au tunatumia Saif Hamisi Suleiman Al Ismailia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo itafuta hiyo kwenye TikTok unifollow na pia uanze kuona live yangu kila siku tunaingia live usiku, unakaribishwa kuchangia na kuuliza maswali pia.
Yeah. Kabisa. Asanteni sana, karibuni sana, tunawapenda sana kwa sababu mnatufuatilia na wote tunapenda tuungane, na vile vile usisahau kushare channel yetu kama kawaida, unatusapoti ili kusudi yani makundi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yapate kufahamu maisha tunayopitia sisi ambao tulikuwa mabaharia na vile vile tumekuwa waraibu kutokana na ubaharia huo huo. Hatukupenda iwe hivyo, lakini ndio imetokea. Kwa hiyo tunapenda mshare channel yetu, itakuwa vizuri, itakuwa umetusapoti sana. Big up, tunaombeni kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Na pia nani, kipindi chetu kinafuatiliwa na nani? Na Masanja mkandamizaji.
Yeah, of course, yeah, mister.
Tuliingia naye kwenye TikTok akalipanda Masanja, tupo naye Masanja pia na Chima Keke ambaye anakuambia toka magetoni.
Yeah. Chima Keke.
Kwa hiyo Steven Seagal katoka magetoni, ambao geto lake alikuwa akiishi geto bovu, geto baya, katoka kwenye mageto, sasa hivi ana bonge la geto, ana pikipiki pia.
Ah, Yeah, na TVS mpya.
Kwa hiyo TVS mpya. Kwa hiyo kafuata ushauri wa Chima Keke, toka magetoni.
Yeah. Chima Keke.
Kwa hiyo alitoka magetoni kaja kumwaga moto, mwisho moto umekubalika, kanunuliwa pikipiki yake.
Yeah, of course.
Kwa hiyo katoka magetoni huyo.
Yeah. Kwa hiyo toka magetoni.
Saluti Chima Keke, kauli yako kauli mbiu ya toka magetoni vijana.
Yeah.
Steven Seagal akatoka geto lake lile ambalo lilikuwepo, sasa hivi ana geto linaitwa Ngwea, ambao ni hatari, geto la Ngwea la kishua.
Yeah. Ngwea, yani lakishua, oya, sio poa, laki offside.
Aya.
Hata Mr. President, Mrs. President akija akiangalia, anaona kweli Steven Seagal yupo Skanga.
Ya?